Vai, pole mwanangu, pole sana. Najua umekumbana na madhila makubwa tu. Pole mama. Amesikia? Sijui.
Penzi yetu yamezimika, Manyanya, Manyanya naumia sana.
Hatari, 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 ni noma sana. Kitu cha kwanza, Vai katembea na rafiki yake. Mbaya zaidi iliyomfanya Manyanya aishiwe nguvu ni Vai kutembea na bodaboda. Alipata hasira sana na kuingia moja kwa moja dindani bila hata kusalimia, kitu ambacho kiliashiria kuwa ameweza kusikia yote. Sasa je, ni kipi kinakwenda kutokea? Kitu cha msingi usiondoke, nitakufahamisha yote. Muhimu tu ni kwamba nikukaribishe moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni moja ya ishara yako kuonyesha upendo wako kwetu. Kama kweli unafurahia tamthilia hii, hapo hapo basi niweze kukualika tuweze kupitia uchambuzi kwa ufupi wakati tukijiandaa kuweza kuletea hatua inayofuata. Binafsi, moja kati ya sini ambayo imeweza kuwa nzuri na zaidi yenye kufikirisha, kwa sababu ina maswali mengi sana juu ya je, nini kitakachokwenda kutokea wakati huo ambapo tunafahamu kabisa yote. Huyu mama mwenyewe aliyopo hapo ni mama mwenye kazi zake za hatari kabisa, aliweza kuzuiliwa na Manyanya asiweze kuonekana hapo, na ndio maana walikuwa wanawaza moja kwa moja waweze kufanya fasta, waweze kuzungumza. Lakini point ni kwamba Manyanya alipoelekea kule alikuwa hana mudi ya kukaa kule sana, ndio maana akaona aweze kurudi. Na moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha Manyanya aweze kusubiria asiweze kuingia ndani moja kwa moja ni kitendo cha kuweza kumsikia Vai alipokuwa akilia, kitu ambacho kiliweza kumfanya aweze kusikiliza kwa makini, ajue ni kipi kinachoendelea. Baada ya kusikia na kuhisi kwamba mle ndani wapo watu wawili, ilikuwa ni pointi yake ya muhimu sana kuweza kusikiliza, je, hao watu wanazungumza nini? Lakini walikuwa hawafahamu. Vai alikuwa hajui kabisa kama Manyanya anamsikiliza, kitu ambacho ama hakika hii ndio hatua ya mwisho kabisa ya kuweza kuona linalokwenda kutokea ni balaa zito, kwa sababu kitu cha kwanza sasa mahusiano yanakwenda kuvunjika kabisa, ndio kitu ambacho kinachofanya rasmi Vai aweze kuondoka hapo, kwa sababu twakumbuka kabisa Manyanya aliweza kumwahidi Mati kwamba soon tu as possible wanakuja kuishi pamoja. Na moja kati ya vitu ambavyo Manyanya alikuwa anavisubiria viweze kutokea ni pamoja na hiki kitendo cha huyu Vai kuweza kutambulika rasmi kwamba mambo yake anayoyafanya nyuma ya pazia sasa ameweza kutambulika rasmi na hamna cha kuogopa, kwa sababu yote aliyoyafanya ama hakika ameweza kuyazungumza na kuyaweka wazi, vitu ambavyo viliweza kumuumiza sana Manyanya, kitu ambacho kimemuumiza sana sana. Najua huenda swala zima la Vai kuweza kutembea nje huenda likawa halijamuumiza sana, ila kitu ambacho kimemuumiza huenda ni swala zima la jinsi ambavyo yeye ameweza kusababisha huyu ambaye ni Vai aweze kwenda nje, kwa sababu ameweza kuelezea Vai kwamba yote ya yote yaliyotokea ni baada ya Manyanya kuweza kuwa na mahusiano na yule mwanamke na kuweza kumpa mimba. Basi baadaye akaona kwamba hana amani, mwisho wa siku akaona ni vema aweze kwenda nje kutokana na ushauri ambao alipewa na huyu mama. Lakini mwisho wa siku mambo yote aliyoyafanya hadi kitendo cha kuweza kulala na bodaboda, yote aliyoyafanya bado hajampa amani, zaidi anazidi kumpa maumivu makali sana na kujiona kama mtu ambaye ana aibu sana. Basi nikualike moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kama unatazama video hii, ikiwa ni moja ya ishara yako kuonyesha upendo wetu kwako. Pia usisahau kudondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi utuambie, je, kwa hiki kitendo kilichotokea, kwa sababu kinachokwenda kufuata hapo Manyanya anakwenda kumfukuza moja kwa moja Vai kwa sababu atakuwa na hasira nyingi sana. Je, una kipi cha kuweza kumshauri Vai afanyeje kwa sasa? Afanye kipi ambacho kitaweza kumsaidia, au tu ni bora aondoke kwa sababu ndoa imeweza kushindikana? Afanye nini? Kwa sababu hadi hapo tuseme tayari ameshakwisha kuharibu mambo mengi sana. Kinachofuata, point inayofuata hapo ni ya yeye kuweza kufukuzwa. Ama hakika kuna vitu vingi sana. Kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini usisahau kuweza kutujuza maoni yako hapo chini, kwa sababu maoni yako pia tunahitaji pia uweze kutujuza na kutuambia kama unatamani episode hii inayofuata, kwa sababu ni moja kati ya episode special kabisa ambayo utapata hamu, utapata nafasi ya kuweza kujua nini kitakachotokea, jinsi gani ambavyo ataweza kufukuzwa. Ni episode special kabisa. Basi pia unaweza kutuambia hapo, je, tuiposti baada ya siku ngapi? Baada ya siku mbili, baada ya siku moja, baada ya siku ngapi?
Tunahitaji maoni yako uweze kutujuza hapo chini. Je, unatamani episode hiyo ipostiwe lini au siku gani ambayo wewe unatamani? Pia unaweza kutujuza hapo chini kwenye comment. Lakini wakati huo mambo ni mengi kweli kweli. Hizi ni hatua za mwisho mwisho kabisa ambapo mambo yanakwenda kuvurugika kabisa, wakati huo tukijiandaa kuweza kutazama au kuweza kuleta hatua ya pili au season 2 au kuleta episode au mwendelezo mpya au kuleta tamthilia nyingine. Pia unaweza kutuambia maoni yako hapo chini. Je, kwa upande wako wewe unatamani iweze kuletwa hatua nyingine, yani episode mpya kabisa au msimu wa pili mara tu itakapotamatika hii season, maana Vai atakapofukuzwa au hii hatua iliyofika ni hatua ambayo ama hakika mwishoni mwishoni kabisa. Kwa hivyo je, kwa upande wako wewe baada ya season hii kuweza kukamilika, je, unatamani iweze kuletwa mwendelezo au je, unatamani iweze kuletwa tamthilia nyingine kabisa? Unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment, lakini pia tukapata nafasi ya kuweza kujadili vitu vingi kweli kweli ambavyo wewe unaona tunaenda au vipo sawa kabisa. Lakini wakati huo mambo ni mengi kweli kweli, huku tukianza na tukio la Manyanya kuweza kumchapa Vai viboko, kumchapa mkanda, ni kitu ambacho ukijaribu kukifikiria ama hakika moja kati ya vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria vilikuwa vinafurahisha kweli kweli, lakini ama hakika ni vitu ambavyo vimempa hasira sana, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho alijaribu kukifikiria Manyanya na kukiona kwamba hizi zitakuwa ni dharau, hapa ni nyumbani kwangu, kisha akaona aweze kumchapa. Sasa wakati huu likiendelea hilo ndilo limfanya aweze kuwa na hasira alipoelekea kule, hakuwa na mudi kabisa siku hiyo, alikuwa anajifikiria sana, ndio maana sababu iliyomfanya aweze kurudi mapema. Lakini tukio lingine ni la bodaboda yule ambaye alikuwa anaona kama anakwenda kumvunjia heshima Manyanya pia na huyu mke wake, lakini kwa sababu amelazimishwa tena, ndo hivyo. Unajua sisi wanaume tena inakuwa ni vigumu sana ukiahidiwa kitu kama hicho, unakuwa unaona kama zali la metali, japokuwa ndo hivyo, lakini basi tu. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuviona. Moja kati ya tukio ambalo ukijaribu kulifikiria ambalo unahisi pia limeweza kumfanya Cindy aweze kuwaza sana ni baada ya kuweza kufanyiwa wema na Mudi. Ni kitu ambacho ameweza kukifikiria sana, lakini kitakuwa kinamuuma sana moyoni, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka katika hatua zile za 50 na kitu tulipata kumuona wakati Mudi anaanguka kwenye tope, anagalagala, analia, analia, anasema Cindy wangu jamani, hadi kafika hatua Mudi akawa kichaa kisa Cindy. Lakini leo hii si Mudi ndo anakuja kumsaidia wakati Cindy anapitia magumu sana. Ama hakika kwenye haya maisha usimkatie tu mtu tamaa, na pili usijaribu kumfanyia kitu kibaya, kwa sababu yeye ndiye atakayekuokoa siku ambapo utakuwa hauna kitu, hauna maisha au wazi chochote. Hata kama mmedeti sawa, mmeoana, lakini mwisho wa siku bora mmalizane vizuri sana, kwa sababu mkimaliza vibaya inakuwa sio vizuri, utakuja kuumia sana ya moyoni mwako baada ya kupata matatizo, majanga makubwa. Mwisho wa siku unakuja kuona kama ulikosea sana na unaona aibu kabisa jinsi gani ambavyo utafanya kusudi kuweza kuhakikisha walau unabeba jukumu hilo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunapata nafasi ya kuweza kujifunza katika tamthilia hii ya Dunia. Kama ulikuwa miongoni mwa watu ambao umeitazama mwanzo hadi mwisho, basi bila shaka umejifunza vitu vingi sana. Kuna mafundisho mengi sana ambayo yalikuwa humu ndani, ama hakika utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo. Basi kwa siku ya leo niseme sina la ziada, na hii ni Bongo Movie Network. Ilikuwa ni uchambuzi. Wakati huo asante, tudondoshe maoni yako hapo chini. Wakati huo tukiweza kutazama pia, nikikualika kwamba episode mpya huwa inarushwa katika channel ya Baba Asma ambao hiyo ina subscribers zaidi ya milioni 1,200,000. Unaweza kuitazama pia hiyo ukahakikisha una subscribe pale, lakini pia hapa pia unaweza kubonyeza subscribe kwa ajili ya kuweza kupata uchambuzi makini kabisa na updates zaidi ambazo tutakuwa tukikupatia hapa, pia tukikupa nafasi ya wewe kuweza kutujuza kwa upande wako, je, ni vitu gani ambavyo huwa unavitamani viweze kutokea. Basi na ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kuweza kuwa na mimi, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia kudondosha maoni yako hapo chini. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hatari, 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 ni noma sana. Kitu cha kwanza, Vai katembea na rafiki yake. Mbaya zaidi iliyomfanya Manyanya aishiwe nguvu ni Vai kutembea na bodaboda. Alipata hasira sana na kuingia moja kwa moja ndani bila hata kusalimia, kitu ambacho kiliashiria kuwa ameweza kusikia yote. Sasa je, ni kipi kinakwenda kutokea? Kitu cha msingi usiondoke, takufahamisha yote. Muhimu tu ni kwamba nikukaribishe moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni moja ya ishara yako kuonyesha upendo wako kwetu. Kama kweli unafurahia tamthilia hii, hapo hapo basi niweze kukualika tuweze kupitia uchambuzi kwa ufupi wakati tukijiandaa kuweza kuletea hatua inayofuata. Binafsi, moja kati ya sini ambayo imeweza kuwa nzuri na zaidi yenye kufikirisha, kwa sababu ina maswali mengi sana juu ya je, nini kitakachokwenda kutokea wakati huo ambapo tunafahamu kabisa yote. Huyu mama mwenyewe aliyopo hapo ni mama mwenye kazi zake za hatari kabisa, aliweza kuzizuiliwa na Manyanya asiweze kuonekana hapo, na ndio maana walikuwa wanawaza moja kwa moja waweze kufanya fasta, waweze kuzungumza. Lakini point ni kwamba Manyanya alipoelekea kule alikuwa hana mudi ya kukaa kule sana, ndio maana akaona aweze kurudi. Na moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha Manyanya aweze kusubiria asiweze kuingia ndani moja kwa moja ni kitendo cha kuweza kumsikia Vai alipokuwa akilia, kitu ambacho kiliweza kumfanya aweze kusikiliza kwa makini, ajue ni kipi kinachoendelea. Baada ya kusikia na kuhisi kwamba kule ndani wapo watu wawili, ilikuwa ni pointi yake ya muhimu sana kuweza kusikiliza, je, hawa watu wanazungumza nini? Lakini walikuwa hawafahamu. Vai alikuwa hajui kabisa kama Manyanya anamsikiliza, kitu ambacho ama hakika hii ndio hatua ya mwisho kabisa ya kuweza kuona linalokwenda kutokea ni balaa zito, kwa sababu kitu cha kwanza sasa mahusiano yanakwenda kuvunjika kabisa, ndio kitu ambacho kinachofanya rasmi Vai aweze kuondoka hapo, kwa sababu twakumbuka kabisa Manyanya aliweza kumwahidi Mati kwamba soon tu as possible wanakuja kuishi pamoja, na moja kati ya vitu ambavyo Manyanya alikuwa anavisubiria viweze kutokea ni pamoja na hiki kitendo cha huyu Vai kuweza kutambulika rasmi kwamba mambo yake anayoyafanya nyuma ya pazia sasa ameweza kutambulika rasmi na hamna cha kuogopa, kwa sababu yote aliyoyafanya ama hakika ameweza kuyazungumza na kuyaweka wazi, vitu ambavyo viliweza kumuumiza sana Manyanya, kitu ambacho kimemuumiza sana sana. Najua huenda swala zima la Vai kuweza kutembea nje huenda likawa halijamuumiza sana, ila kitu ambacho kimemuumiza huenda ni swala zima la jinsi ambavyo yeye ameweza kusababisha huyu ambaye ni Vai aweze kwenda nje, kwa sababu ameweza kuelezea Vai kwamba yote ya yote yaliyotokea ni baada ya Manyanya kuweza kuwa na mahusiano na yule mwanamke na kuweza kumpa mimba. Basi baadaye akaona kwamba hana amani, mwisho wa siku akaona ni vema aweze kwenda nje kutokana na ushauri ambao alipewa na huyu mama. Lakini mwisho wa siku mambo yote aliyoyafanya hadi kitendo cha kuweza kulala na bodaboda, yote aliyoyafanya bado hajampa amani, zaidi anazidi kumpa maumivu makali sana na kujiona kama mtu ambaye ana aibu sana. Basi nikualike moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kama unatazama video hii, ikiwa ni moja ya ishara yako kuonyesha upendo wetu kwako. Pia usisahau kudondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi utuambie, je, kwa hiki kitendo kilichotokea, kwa sababu kinachokwenda kufuata hapo, Manyanya anakwenda kumfukuza moja kwa moja Vai kwa sababu atakuwa na hasira nyingi sana. Je, una kipi cha kuweza kumshauri Vai afanyeje kwa sasa? Afanye kipi ambacho kitaweza kumsaidia, au tu ni bora aondoke?
Kwa sababu ndoa imeweza kushindikana, afanye nini? Kwa sababu hadi hapo tuseme tayari ameshakwisha kuharibu mambo mengi sana. Kinachofuata, pointi inayofuata hapo ni ya yeye kuweza kufukuzwa. Ama hakika kuna vitu vingi sana. Kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini usisahau kuweza kutujuza maoni yako hapo chini, kwa sababu maoni yako pia tunahitaji pia uweze kutujuza na kutuambia kama unatamani episode hii inayofuata, kwa sababu ni moja kati ya episode special kabisa ambayo utapata hamu, utapata nafasi ya kuweza kujua nini kitakachotokea, jinsi gani ambavyo ataweza kufukuzwa. Ni episode special kabisa. Basi pia unaweza kutuambia hapo, je, tuiposti baada ya siku ngapi? Baada ya siku mbili, baada ya siku moja, baada ya siku ngapi? Tunahitaji maoni yako uweze kutujuza hapo chini. Je, unatamani episode hiyo ipostiwe lini au siku gani ambayo wewe unatamani? Pia unaweza kutujuza hapo chini kwenye comment. Lakini wakati huo mambo ni mengi kweli kweli. Hizi ni hatua za mwisho mwisho kabisa ambapo mambo yanakwenda kuvurugika kabisa, wakati huo tukijiandaa kuweza kutazama au kuweza kuleta hatua ya pili au season 2 au kuleta episode au mwendelezo mpya au kuleta tamthilia nyingine. Pia unaweza kutuambia maoni yako hapo chini. Je, kwa upande wako wewe unatamani iweze kuletwa hatua nyingine, yani episode mpya kabisa au msimu wa pili mara tu itakapotamatika hii season, maana Vai atakapofukuzwa au hii hatua iliyofika ni hatua ambayo ama hakika mwishoni mwishoni kabisa. Kwa hivyo je, kwa upande wako wewe baada ya season hii kuweza kukamilika, je, unatamani iweze kuletwa mwendelezo au je unatamani iweze kuletwa tamthilia nyingine kabisa? Unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment, lakini pia tukapata nafasi ya kuweza kujadili vitu vingi kweli kweli ambavyo wewe unaona tunaenda au vipo sawa kabisa. Lakini wakati huo mambo ni mengi kweli kweli, huku tukianza na tukio la Manyanya kuweza kumchapa Vai viboko, kumchapa mkanda, ni kitu ambacho ukijaribu kukifikiria ama hakika moja kati ya vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria vilikuwa vinafurahisha kweli kweli, lakini ama hakika ni vitu ambavyo vimempa hasira sana, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho alijaribu kukifikiria Manyanya na kukiona kwamba hizi zitakuwa ni dharau, hapa ni nyumbani kwangu, kisha akaona aweze kumchapa. Sasa wakati huu likiendelea hilo ndilo limfanya aweze kuwa na hasira alipoelekea kule, hakuwa na mudi kabisa siku hiyo, alikuwa anajifikiria sana, ndio maana sababu iliyomfanya aweze kurudi mapema. Lakini tukio lingine ni la bodaboda yule ambaye alikuwa anaona kama anakwenda kumvunjia heshima Manyanya pia na huyu mke wake, lakini kwa sababu amelazimishwa tena, ndio hivyo. Unajua sisi wanaume tena inakuwa ni vigumu sana ukiahidiwa kitu kama hicho, unakuwa unaona kama zali la metali, japokuwa ndio hivyo, lakini basi tu. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuviona. Moja kati ya tukio ambalo ukijaribu kulifikiria ambalo unahisi pia limeweza kumfanya Cindy aweze kuwaza sana ni baada ya kuweza kufanyiwa wema na Mudi. Ni kitu ambacho ameweza kukifikiria sana, lakini kitakuwa kinamuuma sana moyoni, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka katika hatua zile za 50 na kitu tulipata kumuona wakati Mudi anaanguka kwenye tope, anagalagala, analia, analia, anasema Cindy wangu jamani, hadi kafika hatua Mudi akawa kichaa kisa Cindy. Lakini leo hii si Mudi ndo anakuja kumsaidia wakati Cindy anapitia magumu sana. Ama hakika kwenye haya maisha usimkatie tu mtu tamaa, na pili usijaribu kumfanyia kitu kibaya, kwa sababu yeye ndiye atakayekuokoa siku ambapo utakuwa hauna kitu, hauna maisha au wazi chochote. Hata kama mmedeti sawa, mmeoana, lakini mwisho wa siku bora mmalizane vizuri sana, kwa sababu mkimaliza vibaya inakuwa sio vizuri, utakuja kuumia sana ya moyoni mwako baada ya kupata matatizo, majanga makubwa. Mwisho wa siku unakuja kuona kama ulikosea sana na unaona aibu kabisa jinsi gani ambavyo utafanya kusudi kuweza kuhakikisha walau unabeba jukumu hilo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunapata nafasi ya kuweza kujifunza katika tamthilia hii ya Dunia. Kama ulikuwa miongoni mwa watu ambao umeitazama mwanzo hadi mwisho, basi bila shaka umejifunza vitu vingi sana. Kuna mafundisho mengi sana ambayo yalikuwa humu ndani, ama hakika utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo. Basi kwa siku ya leo niseme sina la ziada, na hii ni Bongo Movie Network. Ilikuwa ni uchambuzi. Wakati huo asante, tudondoshe maoni yako hapo chini. Wakati huo tukiweza kutazama pia, nikikualika kwamba episode mpya huwa inarushwa katika channel ya Baba Asma ambao hiyo ina subscribers zaidi ya milioni 1,200,000. Unaweza kuitazama pia hiyo ukahakikisha una subscribe pale, lakini pia hapa pia unaweza kubonyeza subscribe kwa ajili ya kuweza kupata uchambuzi makini kabisa na updates zaidi ambazo tutakuwa tukikupatia hapa. Pia tukipata kupa nafasi ya wewe kuweza kutujuza kwa upande wako, je, ni vitu gani ambavyo huwa unavitamani viweze kutokea. Basi na ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kuweza kuwa na mimi, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia kudondosha maoni yako hapo chini.
Naweza